Jamani, humu ndani hamna kitu chochote, yani kila nikiangalia sina kitu chochote, sina hela, sina mboga, unga hakuna. Jamani, sijui nitafanyaje tu mimi.
Mama umeanza. Kwa hiyo umeniona tu umeanza kujilalamisha, hamna sijui nini, mara hiki hamna, mara hiki hamna. Kila siku mimi tu. Nashindwa kufanya hata mambo yangu. Sifanyi maendeleo kwa sababu yenu. Mama, nimechoka. Tena mniache.
Hapana mwanangu, maana ukisema hivyo unakosea. Wewe ndio mtoto wangu ambaye ninayekutegemea na ndio unayetoa misaada, na wewe ndio ukitoa hiyo hela yako unasaidia mwanangu.
Mnanitegemea mimi kila siku, na mimi mama natamani kutengeneza maisha yangu, sio kuwasaidia nyie tu. Kwani mtoto ni mimi tu hapa nyumbani? Yupo Ali, anafanya nini hapa nyumbani? Kila siku mimi, kila siku mimi. Yeye kubariki mama.
Basi imetosha. Nimekusikiliza kila kitu ambacho unakizungumza. Wewe ndio wa kumwambia mama maneno kama hayo?
Kwa nini unaongea kama nani?
Wewe ndio wa kuniuliza unaongea kama nani? Unawezaje kuniuliza swali kama hilo la kipuuzi?
Nisikilize, tulia basi. Wewe unaongea kama nani? Unaongea mimi kama nani? Wewe sio babangu eti.
Yaani vipesa ambavyo unatoa unatusaidia hapa ndio tusimange navyo?
Wewe changanyikiwa ulikotoka. Si ndio?
Mbona umekuwa na dharau namna hiyo wewe?
Nisikilize. Wewe sio babangu na hupaswi kuongea na mimi hivi. Usio umenielewa? Wewe utabaki kuwa mbeba zege tu na sio kingine.
Umebadilika kwa sababu ya fedha kidogo Mungu alichokujalia. Akikupa vikubwa inakuwaje?
Nisikilize, usinipigie kelele, sitaki kelele. Utabaki kuwa mbeba zege tu. Wewe ungekuwa amana, usingekuwa unamsaidia mama hapa. Kazi kuongea ongea tu. Mtu mzima bure.
Unaona dharau za mwanao mama?
Wewe una nini? Ungekuwa amana, usingekuwa unamsaidia mama. Wewe vipi?
Mama, hivi huyu nikimkunja hivi nitakuwa nimemwonea huyu.
Chana wewe bwana.
Lakini usijali mamangu. Niombee heri kwa Mwenyezi Mungu. Kila ambacho Mungu atanijalia atanibariki, mimi nitakusaidia mamangu.
Wanangu, mimi nikiwa kama baba yenu mdogo, nimetoka kijijini kuja hapa kuwahusia wasia alioniachia marehemu kaka yangu ambaye baba yenu nyinyi mzazi, kuhusu shamba la kwanza lile alilonunua ni shamba lenu nyinyi watoto wake aliyowaacha, na wasia wa pili aliyouacha ni nyumba ya Mivumeni, ile ni ya kwenu Mivumoni. Kwa hiyo huo ndo wasia wanangu alioniachia baba yenu. Poleni sana wanangu.
Unajua haya mandazi matamu sana. Dada anapika vizuri sana.
Mimi nayakubali haya mandazi, ndio maana mimi hata njaa ikiniuma popote lazima nivumilie nije kula hapa. Lakini vipi siku mbili tatu hizi sijakuona, ulikuwa wapi?
Nilikuwa mjini. Nilienda mjini bwana, kuna mambo yangu nilifuatilia.
Namshukuru Mungu ameenda vizuri. Ila nimebahatika kukutana na ndugu yako Dani.
Ndio. Ah, mmekutana na Dani mjini? Ah, Dani
Dani kawa mtu wa bata sana. Anafanya starehe sana sana. Starehe sana na wanawake.
Dani huyu mdogo wangu.
Mdogo wako wewe huyu Dani. Sasa Dani kabadilika, sio Dani yule ninaofahamu mimi. Kuna habari nyepesi nyepesi nimesikia kwamba Dani kauza shamba.
Shamba?
Kauza shamba Dani. Ndio anaenjoy na wanawake tu. Yaani anafanya starehe, pombe, wanawake kwa wingi kwa sana.
Shamba tena? Ina maana Dani atakuwa ameuza shamba la mama?
Yes, ya ndugu yangu. Nikombe kitu kimoja. Yaani mimi kuhusu hizi habari nilizokuambia, sitaki nionekane kwamba mimi niwagombanisha. Kama wewe unataka kuongea na Dani, usinishirikishe, yaani usimwambie kwamba mimi nimekwambia maneno hayo. Naomba tafadhali yani.
Mama, unajisikiaje lakini sasa hivi?
Bado naumwa, naoma, mwili wote unaniuma.
Sasa mama, hapa changamoto ni pesa ndo tatizo, lakini itabidi niende niongee na mdogo wangu kule ili aweze kutusaidia hili jambo, sababu hivyo unavyoendelea kulala hapa alafu hujaenda hospitali inahatarisha maisha yako pia. Ngoja nikajaribu kuongea na bwana mdogo tujue atatusaidiaje hili jambo.
Sawa mwanangu, nenda tu utanikuta.
Basi mama wangu, usijali, utapona tu, utakuwa sawa. Mi nakupenda sana, nitahakikisha napambana mpaka afya yako ikae sawa. Sawa mamangu?
Sawa mwanangu, Mungu atasaidia.
Sawa, nakupenda sana mama yangu.
Asante mwanangu.
Haba, salama, habari yako?
Habari. Salama.
Ah, huyu bwana mdogo nimemkuta hapa.
Wewe nani kwani?
Mimi ni kaka yake, mwambie niko hapa nje namhitaji.
Haya.
Una shida gani?
Ase, mdogo wangu, kule mama ana hali mbaya sana nyumbani. Nimekuja hapa nahitaji fedha ili nimkimbize mama hospitali. Hali yake ni mbaya mno, Haileti matumaini kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi saa ngapi? Usiku tu watu wamepumzika, mpenzi wangu anakuja kunisumbua sumbua sasa hivi usiku.
Kaka, tambua yule ni mama yetu.